Mtazamaji, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana katika shughuli au katika show ambayo inakwenda kwa jina la Retro Tour. Hii bwana imefanyika kule Mbeya kutoka kwake Diamond Platnumz, moja kati ya show kali kabisa the in this town au bwana. Kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yamemake headline huko mitandaoni.
Embrace the pain.
Kutokana na matukio hayo ambayo yamemake headline huko mtandaoni bwana, ni kwamba wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo Diamond amevifanya on stage.
You.
Lakini kwa ujumla ni kwamba show ilikuwa kali na watu wengi sana wamekuwa surprised kuona kwamba kumbe Mbeya kule kuna majukwaa makubwa kiasi kile. Yaani jukwaa ambalo Diamond alikuwa anafanya performance lilikuwa ni jukwaa fulani hivi kali sana la kisasa haswa, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewaimpress watu wengi sana, hususan watu wengi sana hawakudhania kwamba Mbeya kuna vitu vya kisasa kiasi kile kama the way ambavyo jukwaa ambalo Diamond alikuwa anafanya show usiku huo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba unajua kwamba Mbeya kule bwana ni watu ambao wanapenda sana maparachichi. Sasa Diamond bwana on stage ikabidi aanze kugawa maparachichi kwa mashabiki zake. Umeona bwana, kwa hapa kuna page imekuja imeripoti imeandika kwamba bwana da aliyemshauri Diamond kupeleka maparachichi ameshinda kweli kweli. Aliyemshauri Diamond afanye hivi bwana, ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafanya watu wengi sana wawe impressed, ni ubunifu wa kipekee mno.
Maybe together.
Lakini kitu kingine ambacho kimemake headline huko mitandaoni ni issue ya mwanadada ambaye ni dansa wa WCB anaitwa Ashurei. Ashurei bwana alikuwepo pale on stage kuperform na Diamond Platnumz, na kitu ambacho tumekinotice bwana ni kwamba kuna video ambazo Ashurei alikuwa anacheza very provocative na Diamond, jambo ambalo wadau wakasema kwamba bwana Diamond hizi video Zuchu akiziona lazima kitaumana. Zuchu hawezi akafurahishwa hata kidogo na hizi video ambazo zimemuonyesha Ashurei akiwa anamkatia miuno Diamond, kwani ni vitu ambavyo Zuchu waga hapendi kabisa wasichana wamsogelee Diamond on stage. Kwa hivyo basi, moja kati ya vitu ambavyo vina trend ni kwamba page mbalimbali zinaripoti kwamba bwana, hizo video za Ashurei akiwa anamkatikia miuno Diamond wazifiche, Zuchu asizione.
Feel adventurous, embrace the pain.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Page mbalimbali zimekuja kuripoti, comments zimekuwa ni nyingi, lakini ukiwa kama mdau unahisi kwamba katika show ya Diamond bidada ambaye alikuwa anamkatikia viuno anaitwa Ashurei, je, alikuwa ameenda amevuka mipaka? Zuchu ni kweli anaweza akakasirishwa na kitendo cha huyu binti kumkatia viuno Diamond on stage kwa sababu pale ni kazini? Weka maoni yako na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.